Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limeeleza kuwa hatua za kutumia vyanzo mbadala vya uzalishaji wa umeme vimepunguza makali ya upatikanaji wa umeme nchini yaliyosababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi na kubeba athari nyingi ikiwemo upungufu wa vipindi vya mvua na kusababisha ukame. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi huduma kwa wateja wa TANESCO Martin Mwambene amesema katika kukabiliana na mabadiliko hayo na kuhakikisha huduma ya umeme inapatikana kwa wananchi wote, kuanzia mwaka jana shirika hilo lilianza mikakati ya kuzalisha umeme kwa kutumia vyanzo mseto vya nishati. Taarifa hii imeandaliwa na Ino TZA, mimi naitwa Mika Ndaba.
Na sisi kama shirika la umeme leo tuliona tuongee nanyi tukiamini kwamba taarifa zetu zitaenda kufikia umma, na kubwa hasa tunataka tuongelee ni hizi athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini jinsi gani TANESCO inakwenda kufanya kupitia mikakati yake na mipango yake katika kukabiliana na hali hii. Na mtakumbuka kama sikosei, tarehe 2 mamlaka ya hali ya hewa walitoa taarifa juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, wakielezea kwamba kutakuwa na upungufu wa mvua, kutakuwa na ukame. Na hii haipo kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini ni janga ambalo linatokea ulimwenguni kote kutokana na matendo mbalimbali ya kibinadamu ambayo yanaendelea nchini. Na sisi kama shirika la umeme tunakuwa na nafasi kwa sababu pia mabadiliko haya yanatuathiri kwa namna moja ama nyingine katika uzalishaji wetu wa umeme. Na leo tukaona kwamba tuje sasa tueleze ni kwa namna gani ambavyo tunakabiliana na hii hali ambayo tunaiendea hivi sasa. Mtakumbuka mwaka jana tulieleza mikakati yetu, mikakati ambayo ilikuwa ni ya muda mfupi na muda mrefu. Mtakumbuka tulieleza kuhusu kituo cha Ubungo namba 3 chenye uwezo wa megawati 112. Kituo hiki na furaha kuambia kwamba kimeshakamilika na sasa hivi kinaingiza megawati 112 katika gridi ya taifa. Lakini mbali na hicho tulikuwa na mradi wa Kinyerezi 1 extension megawati 185. Mradi huu pia na furaha kuambia kwamba unaingia kwenye gridi kabla ya mwaka huu kuisha. Lakini pia tuna miradi mingine ukiwemo mradi wa Rusumo ambao tunagawana na wenzetu hizi nchi tatu, kila nchi ikipata megawati 27. Mradi huu pia unataraji kuanza wakati wote kuanzia hivi sasa kuelekea robo mwaka ya kwanza ya mwaka 2023. Tuna mradi wa umeme wa jua. Mradi huu unatarajiwa kuanza mwezi Novemba na unatarajiwa kukamilika mnamo mwezi Disemba mwaka 2023. Huu nao utaanza na megawati 50 kati ya megawati 150 ambao ndio uwezo wake mkubwa, na mradi huu utakuwa uko pale Kishapu. Sasa imekuwa ni bahati kwamba miradi hii na mingine mingi ambayo tumekuwa tukiendeleza au tukiifanya, ikiwemo mradi wetu mkubwa Julius Nyerere wa megawati 115, imekuwa katika hatua nzuri, na pengine tunadhani hali ya upatikanaji wa umeme ingekuwa ni mbaya sana kama miradi hii isingekuwa imefanikiwa kwa kiwango ambacho nimekitaja hapa au mwelekeo wa kiwango ambacho nimekitaja hapa. Kwa hiyo miradi hii inatuwezesha sasa kupunguza ukali wa hali ya upatikanaji wa umeme hivi sasa, lakini pia nikiri baadhi ya maeneo katika mikoa kadhaa itaweza kuathirika na hali ya upungufu wa umeme, lakini tutaendelea pia kuwapa taarifa mbalimbali za namna gani ambavyo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba hali ingekuwa mbaya sana, lakini miradi hii imewezesha kwamba hii hali tumeweza kuikabili kwa kiasi kikubwa sana. Na nitumie fursa hii pia kuomba radhi wateja wetu pale ambapo kutakuwa na changamoto za hapa na pale zinazosababishwa na umeme, lakini maafisa wetu wa mawasiliano watakuwa na wakati wa kutoa taarifa hizi mapema kwa wateja endapo kutakuwa na kukosekana kwa umeme katika maeneo mbalimbali. Na hili ndio kubwa ambalo tulisema kwamba mchana huu wa leo tuzungumze nanyi.